Inaonekana amekuja na huyu mama mpaka hapa, amemtendea alivyomtendea mama kujitambua mpaka alivyofikia hatua ya kufa, akamweka humo kwenye kichaka humo.
Watu wengi wanadhani kwamba wanaweza kupata utajiri kwa njia za mkato, lakini kumbe sivyo. Ndio inapelekea hatari za kwenda kupata maoni kwa watu ambao hawawezi kuwasaidia kupata vitu hivyo. Lakini zaidi sana serikali izidishe elimu zaidi kwenye kitengo cha hasa Wizara ya Jamii, Jinsia na Watoto au Wizara ya Ustawi wa Jamii ifanye kazi kubwa sana ya kuwaelimisha wananchi juu ya maisha ya sasa.
Tukio haya yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara, yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara, watu wanauliwa, wanaletwa humu, wanatupwa humu, tunakuja kuwakuta kama hivyo wameshaharibika kabisa. Kwa hiyo mimi ninaomba kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa niombe serikali eneo hili, kwa kuwa liko katika mradi wa maji taka, basi serikali ijaribu kuweka msukumo mradi huu uende kwa kasi, basi angalau usalama utakuwa wa kutosha katika eneo hili, maana matukio haya yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara katika eneo letu.
Kikosi kiliondoka eneo la kituo kwenda kwenye eneo la tukio na kikashirikiana na jeshi la polisi katika sehemu hiyo, wakabahatika kuokoa mwili wa mtu mmoja ambaye ni jinsia ya kike aliyesadikika kwa jina la Monica Festo Patrick mwenye umri wa miaka 31. Kazi yake ni mwalimu, kabila ni Mchaga, inasadikika alikuwa akitokea wilaya ya Itilima. Kwa hiyo vijana walitoa mwili, lakini baada ya kutoa mwili walikabidhi jeshi la polisi kupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi.